Na habari za wakati huu mtazamaji wa Clouds TV alasiri, karibu tuzungumze pamoja tukitazama taarifa kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Langu jina ni Sofia Kesi pamoja na mkalimani wa lugha za alama ni Posta Salakana, lakini partner wangu wa nguvu Master Tindwa leo ampiga nne pembeni, kaniambia yapo mengi ya kimichezo tutajadili wasaa utakapofika, nami nimwambia hewala, bila shaka yote tutajadili. Karibu tuanze pamoja alasiri kwa siku ya leo ambapo na tunaanza basi alasiri kama ilivyo kawaida, tunaanza na undani hii leo na tukianza kwamba kama unavyofahamu, ikiwa leo ni Septemba 18, leo ni siku ya kimataifa ya malipo sawa iliyoadhimishwa Septemba 18, inawakilisha juhudi za muda mrefu za kufikia malipo sawa, kazi zenye thamani sawa. Inajenga zaidi uweledi kuhusu haki za binadamu na aina zote za ubaguzi, ikiwa ni pamoja na ubaguzi dhidi ya wanawake na wasichana. Katika sehemu nyingi duniani wanawake wanalipwa ujira mdogo ikilinganishwa na wanaume, na pengo la malipo ya jinsia linakadiriwa kuwa karibu asilimia 20 duniani. Nora Mohamed anasimulia zaidi undani wa alasiri hii leo.
Inachukuliwa kuwa kawaida kwamba mshahara wa thamani sawa unapaswa kulipwa kwa kazi sawa, lakini sivyo ilivyo. Inaelezwa kuwa wanawake, kwa mfano, ulimwenguni kote wanalipwa kiwango cha chini kuliko wanaume kwa malipo karibu asilimia 20. Kwa ngazi ya ulimwengu, mshahara wa wanawake hufikia asilimia 77 tu ya wanaume, na tofauti hiyo hudumu kwa maisha yote hadi kufikia idadi inayoongezeka kila uchwao ya wanawake wastaafu ambao ni maskini. Ukosefu huu wa usawa kati ya mshahara wa wastani wa wanaume na wanawake unaendelea kuonekana katika nchi zote na katika sekta zote. Kazi ya wanawake bado haijathaminiwa na wengi wao wako katika nyadhifa tofauti na zile za wanaume licha ya kuwa na kazi sawa. Kwa njia hii, ujuzi sawa karibu haufanani kamwe na usawa wa sifa. Kwa kuongezea, wanawake wako chini katika uwakilishi wa majukumu ya kufanya maamuzi na katika sekta kama vile sayansi na teknolojia. Kwa namna ya pekee katika nchi zenye kipato cha juu, wanawake hufanya kazi hasa katika sekta za afya, elimu, masoko ya jumla na rejareja, wakati katika nchi za kipato cha chini na cha kati wameajiriwa sana katika sekta ya kilimo. Kwa upande wa wanawake weusi, wahamiaji au mama tu, pengo hili ni kubwa zaidi. Uzazi katika sehemu ya kazi unachukuliwa kuwa ulemavu sana, hadi kwamba unasukuma wanawake katika uchumi usio rasmi, katika kazi ya mara moja au ya muda tu. Hata kama kuna sheria karibu kila mahali ulimwenguni ambayo hutoa likizo ya uzazi, inakadiriwa kuwa ni asilimia 28 tu ya wanawake wanaofanya kazi na kuweza kufaidika na likizo ya uzazi wa kulipwa. Pamoja na maendeleo hadi sasa yaliyotimizwa, lakini bado kuna pengo ambalo linapaswa kuzibwa la ukosefu wa usawa wa kijinsia ambao umekuwa polepole, na kwa kiwango hiki inakadiriwa kuwa itachukua labda miaka 257 kuziba pengo kati ya wanaume na wanawake katika ulimwengu wa kazi. Mbali na kiwango hiko kwa wanawake, lakini pia ipo ripoti mpya ya ILO iliyopatiwa jina la ripoti ya usawa wa mishahara kwa watu wenye ulemavu ambayo ilitoka Alhamisi wiki iliyopita katika makao makuu ya shirika hilo huko Geneva, Uswizi. Imetoka. Ripoti hiyo inatokana na uchambuzi wa kina wa data kutoka nchi 65 ambapo 14 kati ya hizo ni kutoka Afrika, 2 kutoka Uarabuni, 12 kutoka Asia na Pacific, 30 kutoka Ulaya na Asia ya Kati, 7 kutoka Amerika. Uchambuzi uliomulika nchi za kipato cha juu, cha kati na cha chini. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watu wenye ulemavu wanalipwa wastani wa asilimia 12 chini kwa kila saa ikilinganishwa na wafanyakazi wengine. Pengo hili la mishahara ni kubwa zaidi katika nchi za kipato cha chini na cha kati, likifikia asilimia 26, huku karibu nusu ya tofauti hii haiwezi kuelezwa na tofauti za kijamii kama elimu, umri na aina ya kazi. Wanawake wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto zaidi, kwani pengo la mishahara kati yao na wanaume wenye ulemavu limefikia asilimia 6 katika nchi zilizoendelea na asilimia 5 katika nchi zinazoendelea. Ripoti hiyo pia imebaini kuwa watu wenye ulemavu wana uwezekano mdogo wa kuwa sehemu ya soko la ajira na mara nyingi hujiajiri wenyewe kutokana na kubadilika kwa saa za kazi na kuepuka ubaguzi. Hali hii inaonyesha kuwa watu wenye ulemavu wana nafasi finyu ya kujumuika kikamilifu katika soko la ajira. ILO inaendelea kufanya utafiti kuhusu usawa wa ajira, huku ripoti hii ikiwa ni sehemu ya juhudi hizo za kuangazia makundi yenye hatari katika jamii.
Naam, asante sana Nura Mohamed kwa kutupitisha katika undani wa alasiri hii leo tukiangazia malipo sawa kama ambavyo inaadhimishwa kila ifikapo Septemba 18. Na kama ambavyo tumeweza kusikia taarifa hizo, katika sehemu nyingi duniani wanawake wanalipwa ujira mdogo ikilinganishwa na wanaume, na pengo la malipo ya kijinsia linakadiriwa kuwa karibu asilimia 20 duniani. Asante, na sasa tuelekee kuangazia jicho la habari. Na katika jicho la habari leo tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limesema wakati jamii ikiendelea kutekeleza shughuli za kiuchumi na kijamii, suala la utunzaji wa mazingira linapaswa kupewa kipaumbele ili kunusuru afya za vizazi vya sasa na hata baadaye. Kwa hisani ya Alasiri, huyu hapa ni Victor Maganga akisimulia taarifa hiyo.
Uwekezaji kwenye sekta ya viwanda pamoja na maeneo mengine ni miongoni mwa ajenda za kukuza uchumi wa taifa, sio tu Tanzania bali pia ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa mujibu wa tafiti za kitaalamu kuhusiana na mazingira, inaelezwa kuwa miongoni mwa athari zinazojitokeza kwenye jamii pindi mwekezaji atafanya uwekezaji katika eneo fulani pasipo kufuata tathmini, basi watu wa karibu na eneo husika wako hatarini kiafya. Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limeamua kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na uwekezaji unaozingatia misingi ya afya za binadamu, viumbe hai, mimea na kulinda mazingira.
Mazingira yamekuwa pia yakikabiliana na changamoto mbalimbali, shughuli za kiuchumi, shughuli za kibinadamu, yote yanafanyika juu ya mazingira, kuwawezesha jamii, wananchi, wadau mbalimbali, hasa katika shughuli za kiuchumi, tupate nafasi ya kushirikiana.
Takriban kwa Ilala wanazalisha wastani wa 1320 na zinazorejelezwa ni 19.5 sawa na asilimia 1.47. Kinondoni 982 wanarejeleza 18.4 sawa na asilimia 1.87.
Ni hatua gani za kisheria ambazo mwekezaji huenda akachukuliwa pindi atakapobainika kufanya uwekezaji bila kufanyiwa tathmini ya athari za mazingira? Onesmo Ndinga ni mwanasheria wa NEMC, hapa anaeleza.
Yeyote ambaye atakiuka takwa hilo la kisheria, basi atakuwa amevunja sheria na ametenda jinai, na adhabu yake ni kulipa faini. Faini hiyo inaanza kuanzia shilingi milioni 5 mpaka bilioni 1 kutegemeana na kiwango cha uendelezaji wa mradi husika.
Kwa mfano tumetolewa kwa mkoa wa Dar es Salaam, taka ngumu zinakusanywa, naamini taka zinazozalishwa tani 4,000 na lakini zinazokusanywa ni kama asilimia 63 tu.
Sababu mradi usipofanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira ni kwamba unaweza ukaja pale ukaweka mradi ambao utaleta athari kwa mazingira au athari kwa afya za binadamu.
Kundi la wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu. Salvatore Ntandu ameangazia taarifa hiyo kutoka Shinyanga na hapa anatueleza.
Programu Ya IMASA kwa awamu ya kwanza ina lengo la kuwafikia wanufaika 62,000 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, ikiratibiwa na Ofisi ya Rais Ikulu na kusimamiwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Beng Isa ni katibu mtendaji wa baraza hilo, anataja dhima ya programu hiyo, huku Anamringi Macha akitaja fursa zinazopatikana katika mkoa wa Shinyanga.
Tulikuwa tumelenga tufikie wanufaika 62,000, lakini hapa ninapoongea sasa hivi tumeshafikia watu 75,000. Kwa hiyo watu wamejitokeza kwa wingi, na sisi kwa kweli tunaona ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu hatukufikiri mwanzo kwamba itakuwa ni rahisi kukutana na watu wengi namna hiyo.
Maziwa yaliyoko hapa mengi yanatumika tu, lakini kwa namna ambayo hayazingatii kanuni za afya, hayaongezewi thamani na wala sidhani kama kwa kweli yanawawezesha wananchi katika makundi maalum kiuchumi.
Chazi Kafuku ni katibu wa shirikisho la watu wenye ulemavu wilaya ya Kahama, anataja changamoto zinazowakabili, huku Sofia Mjema, mshauri wa rais masuala ya wanawake na makundi maalum, akisisitiza suala la usajili.
Kuhusu mikopo ya asilimia 10 ambayo kimsingi sisi tunapata asilimia 2, mimi ninaishauri serikali kwa sababu pesa itakayokuwa inatolewa kwenye makundi maalum kama kundi la watu wenye ulemavu, marejesho yake yawe na muda mkubwa zaidi kuliko vijana na wanawake, kwa sababu vijana na wanawake wanaweza kukimbia huko na huko, kwa hiyo wataweza kulipa kwa wakati.
Kwa hiyo lazima pia tuchukuane taarifa, tuingizane katika database. Hii sio ya urafiki. Mheshimiwa Rais anataka kila Mtanzania. Tusingependa tukirudi tena Shinyanga tunaambiwa wameingizwa tu watu wa elfu nani 50 tu, 60 tu, wengine hawajaingizwa.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.
Asante Salvatore Ntandu kwa taarifa hiyo. Na sasa tunarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo viongozi wanawake kutoka vyama mbalimbali vya siasa nchini wamekemea baadhi ya vikundi vya watu wanaofanya matukio ya utekaji na kuitia dosari serikali kwa kusema kuwa ndio inafanya ukatili ikiwa na lengo ovu la kumchafua Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuungane na Victor Maganga kwa taarifa zaidi.
Wanawake ni kikundi muhimu katika kuchagiza maendeleo katika nyanja mbalimbali, kwani ukimwelimisha mwanamke unaelimisha jamii nzima, ambapo wanawake kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa wamelaani vikali baadhi ya raia wasiowema wanaodhamiria kuichafua serikali.
Amiri Jeshi Mkuu, kiongozi wa serikali, inafaa kutuhumiwa tuhuma kama hii? Inafaa? Na ndio maana leo wanawake tumekuja hapa ili tuseme hii ni udhalilishaji kwa viongozi wanawake, na kamwe sisi viongozi wanawake hatutalikubali hili.
Sambamba na hilo, Nuru Mwanga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha TLP amesema ili wanawake waweze kusimama na kugombea nafasi kwenye ngazi za maamuzi ni lazima wapige vita kikundi cha watu wachache wanaoichafua serikali.
Na wanawake nawaasa tusikubali kuingia kwenye hili kokoro ambalo linatengenezwa na watu wachache ambao wanatupiga vita wanawake. Turudi nyuma ili tusisonge mbele. Nasema tukatae wanawake.
Sisi tunasema hivi, mama tunaye, tunatamba naye na inshallah 2025 tunaye tena. Na hasa wanawake wenzangu, sisi tuungane.
Wakati huo huo, uongozi wa chuo cha elimu ya biashara CBE ikiongozwa na mkuu wa chuo Profesa Eda Luoga amewaambia waandishi wa habari kuwa mradi huo unatarajiwa kutekelezwa kwa ushirikiano na sekta binafsi, ambapo tarehe 20 mwezi huu chuo kimewaalika wadau wa sekta ujenzi kwa ajili ya kuwatangazia fursa hiyo na namna itakavyotekelezwa. Kwa mujibu wa Profesa Luoga, mradi huo utagharimu shilingi ya bilioni 27 na unakusudiwa kuwanufaisha wanafunzi 3,000 kutoka wanafunzi 160 ambao ndio pekee wanaopata malazi chuoni.
Huu mradi tumekuja nao kwa sababu tuna shida ya huduma ya malazi. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kwenye campus tuliopo tuna wanafunzi 12,000, lakini wanafunzi ambao wanaweza kupata huduma ya malazi ni wanafunzi 160 tu, ambako ni asilimia 1.3. Kwa hiyo kwa kuweza kujenga hizi hostel itasaidia sisi sasa kuweza kutoa huduma ya malazi kwa wanafunzi kwa asilimia 30.
Kitengo kile cha PPP kimesaidia mradi huu kuanzia kuandaa ule upembuzi yakinifu, yani kuanzia kuweza kuibua hii fursa na kuichekecha, kuiweka sokoni vizuri, hatimaye kuwawezesha wanafunzi na umma wa Tanzania kwa ujumla katika kuboresha malazi yao na hatimaye kuboresha elimu ambayo ndio lengo letu kubwa.
Na baada ya kuangazia taarifa hizo alizowasilisha Victor Maganga, na sasa tuelekee Kigoma. Meli ya mafuta ya MT Sangara iliyokuwa katika ukarabati mkubwa imefanyiwa ukaguzi na majaribio ya mwisho ya mitambo yake ikiwa katika asilimia 96 kabla ya kukamilika na kukabidhiwa serikalini ili kuanza kazi zake katika ziwa Tanganyika. Taarifa zaidi na Emmanuel Matinde.
Meli hiyo yenye uwezo wa kubeba tani 380 sawa na lita 410,000 za mafuta ilisimama kufanya kazi tangu Oktoba mwaka 2020 kutokana na uchakavu wa mitambo ya injini, ambapo kutokana na umuhimu wake serikali iliamua kutoa fedha shilingi bilioni 8.4 ili kuifanyia ukarabati. Mhandisi wa kampuni ya huduma za meli Tanzania MSCL ambaye ni msimamizi wa mradi wa meli ya MT Sangara, Mhandisi David Jenga ameeleza kitaalamu matengenezo yaliyofanyika katika meli hiyo.
Matengenezo tuliyafanya kwenye meli hii ni matengenezo makubwa ambayo inaitwa kitaalamu tunasema refurbishment. Yaani ni matengenezo makubwa ambayo tumetoa mifumo yote ya zamani iliyokuwepo, imetolewa, imewekwa mifumo ya kisasa kuanzia mifumo ya uongozaji wa meli ambayo yanaitwa navigation equipment, na mifumo mingine ambayo tumerekebisha, tumeitoa ni mifumo ya kupampu mafuta ambao tulikuwa mwanzoni tulikuwa na pampu ambazo zilikuwa zimechoka na injini zinazoongoza meli na zenyewe zilitolewa, tukaweka injini ambazo ni za kisasa.
Kwa hiyo tumeondoka na tumefanya safari ambayo imetumia masaa 3 kwenda na kurudi. Lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia parameters za engine, kuangalia temperature, kuangalia pressure na
Meli ya MT Sangara inatoa huduma ya kusafirisha mafuta kutoka bandari ya Kigoma kwenda bandari za Kalemie na Uvira katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Burundi. Miongoni mwa matokeo ya ukarabati wa meli hiyo yanayotarajiwa ni kupungua kwa gharama za usafirishaji, hivyo kuiwezesha MSCL kukabiliana vyema na ushindani wa masoko dhidi ya kampuni nyingine.
Timu ya masoko kutoka makao makuu wao watakuja, watafanya survey, wataitisha wadau kwa ajili ya kujadili gharama mpya ya kwa ajili ya operation za meli, kwa maana kwamba ile tarifu, kwa maana kwamba labda kutoka Kigoma kwenda bandari ya Kalemie na Uvira na Burundi.
Emmanuel Matinde, Clouds TV.
Na asante Emmanuel Matinde kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee Mwanza ambapo kiongozi mkuu wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC Taifa, Shabani Itutu amewataka wananchi waliofikiwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwenye maeneo yao kutumia nafasi hiyo kujiandikisha ili kupata haki ya kushiriki uchaguzi kwa kumchagua kiongozi wanayemtaka. Sara Onesmo kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Kiongozi huyo wa chama cha ADC Taifa Shabani Itutu yupo mkoani Mwanza kwa ziara ya kikazi ya chama hicho, ambapo amepata wasaa wa kufanya mkutano wa hadhara katika kata ya Kiseke na kuwasihi wananchi kushiriki zoezi la uboreshaji daftari la kudumu la mpiga kura.
Wito wangu wa kujitokeza watu kwenda kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ni muhimu sana, kwa sababu wasipokwenda kujiandikisha watakosa haki ya msingi ya kupiga kura. Na ukiangalia kwamba ili umpate kiongozi unayemtaka lazima umejiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na bahati mbaya hili daftari huwa lina deadline, na nafikiri mpaka sasa hivi deadline ilishafika baada ya ule muda kuwa umepita. Tunaomba serikali waongeze muda, wananchi wajiandikishe kwa wingi wapate haki ya kupiga kura.
Kadhalika akatumia wasaa huo kuwasihi wananchi kutunza mazingira.
Kuhusu mazingira ni jambo la msingi sana kwamba miti ni uhai na miti inatuletea mvua na mambo mengine. Lakini sasa kama unavyoona nchi yetu imekuwa ikikatwa sana miti, lakini kwa bahati mbaya tumesisitizwa sana kuto kutumia mkaa, lakini bado kwa bahati mbaya gesi na gharama ya juu sana. Kwa jambo kubwa wapunguze kodi ya gesi, kwa sababu tunaipata hapa nchini kwetu, ili wananchi waweze kununua gesi hata kwa shilingi 5,000 kwa mtungi wa kilo 25. Hiyo inaweza kuwa nzuri kuliko kuwauzia gesi ya shilingi 20,000 na kitu na wakashindwa kumudu hizo gharama.
Nao baadhi ya wananchi wakasisitiza kuchagua kiongozi mwenye kuleta maendeleo katika jamii zao.
Vijana wenzangu, tujitokeze kwa wingi, kwa sababu bila sisi hatuwezi kufanya mabadiliko, bila sisi hatuwezi tukafanya mambo mazuri yakatokea. Kwa tujitahidi tukawachagua viongozi bora.
Tunachokihitaji ni maendeleo yaliyo sahihi na sio bora kiongozi. Tunahitaji kiongozi aliye bora.
Kutoka Mwanza, Sara Onesmo, Clouds TV.
Naam, asante sana Sara Onesmo kwa taarifa hiyo kutoka Mwanza ambayo inahitimisha jicho la habari kwa siku ya leo. Na sasa tukaperuzi mitandao ya kijamii katika The Screenshot. Kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii hii leo ni mengi yameandikwa, lakini tumepita katika ukurasa wa Millard Ayo ambapo amechapisha taarifa kwenye Instagram akisema mchungaji mstaafu aitwaye Willie Johnson wa Michigan nchini Marekani ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa ibada wa kanisa amekamatwa na polisi kwa tuhuma za kuweka kamera ya siri ndani ya bafu la kanisa la 2#42 Community Church. Imeelezwa kuwa kamera hiyo iliyowekwa kwenye bafu linalotumiwa zaidi na wafanyakazi wa jinsia zote wa kanisa imesababisha mashtaka dhidi yake kupelekea watu wakiwa hawajavaa nguo, kuharibu ushahidi pamoja na tuhuma za kutumia teknolojia kufanya uhalifu. Mchungaji mtendaji wa kanisa hilo Eric Roach amesema kitendo kilichofanywa na Johnson ni cha kuvunja moyo. Tulijitolea maisha yetu kwa kuwahudumia watu na kufanya mabadiliko chanya katika jamii, lakini mtu wa ndani kufanya jambo hilo ni usaliti mkubwa. Taarifa imesema kuwa mchungaji Johnson aliweka kamera hiyo mara kwa mara katika bafu hilo kwa kipindi cha miaka miwili, ambapo baada ya kuhojiwa na kukiri kosa hilo alifukuzwa kazi mara moja. Kanisa hilo lilitangaza habari hizo za kusikitisha kwa washirika wake wakati wa ibada ya Jumapili, ambapo waumini wengi walielezea mshtuko wao dhidi ya kitendo hicho cha mchungaji Johnson. Katika ukurasa wa Instagram Mwananchi Official nao pia wameweka taarifa inayosema ni tukio la kushangaza, ndivyo unavyoweza kuelezea kile kilichotokea katika familia ya Venant Zabron miaka 52, mkazi wa Kahinga, kata ya Bugomola, wilaya ya Kyerwa, mkoani Kagera, baada ya kaburi la mjukuu wake kufukuliwa na watu wasiojulikana. Mbali na kufukuliwa kwa kaburi hilo, watu hao walichukua jeneza lililokuwa na mwili wa mtoto huyo Faustin Innocent mwenye mwaka mmoja na kulitelekeza mlangoni mwa nyumba ya Zabron. Tukio hilo limetokea jana Jumanne Septemba 17, 2024, limeibua taharuki kijijini hapo. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Jumatano Septemba 18, 2024, Zabron amesema jana saa 12 asubuhi akiwa ndani ya nyumba yake alisikia kelele za majirani waliokuwa wakipita kwake, lakini hawakubaini chanzo. Amesema walipotoka nje waliona jeneza hilo lililokuwa na mwili wa marehemu mjukuu wake aliyemzikwa siku chache zilizopita likiwa limefukuliwa mlangoni, huku mashuka na msalaba vikiwa eneo hilo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kyerwa Zaituni Msofe amesema amepokea taarifa za awali kuhusu tukio hilo na anafuatilia na baadaye atalizungumzia baada ya kupokea taarifa kamili. Hayo ndio ambayo tumeyapa uzito hii leo kuangazia katika kurasa pendwa za mitandao ya kijamii ndani ya The Screenshot. Na sasa ni wasaa wa kumuita Playmaker Master Tindwa tuzungumze naye. Tunazungumza michezo, tunaiangalia michezo ulimwenguni kote, tunasema hivyo, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Master, karibu basi.
Okay.
Mpaka tukuite. We.
Tumesema utaniita, sasa nije bila kuitwa. Umeniambia utaniita.
Jamani. Haya, umependeza ya
Nashukuru, ni kawaida.
Wanasema shati jeusi zuri na halitakiwi kukosekana katika wardrobe yako.
Na nategemea amevaa katika mwili gani.
Unasema mihayo.
Hadi nimesema.
Kwa maana bodi la shati nyeusi. Anyway, karibu tuzungumze michezo, tueleze kuhusiana na Simba kurejea na matumaini kibao.
Ya, wekundu wa Msimbazi Simba wamerejea kutoka kule Afrika ya Kaskazini, nazungumzia nchi ya Libya, ambapo weekend hii iliyopita walicheza dhidi ya timu ya Al Ahli Tripoli katika mchezo wa kombe la shirikisho kuwania nafasi ya kuingia katika group stage ama hatua ya makundi, na wamerejea alfajiri ya kuamkia leo wakiwa na bashasha na matumaini makubwa katika mchezo wa marejeano.
Yeah.
Mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wamefanya pia press conference leo kupitia kwa afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ally, na kikubwa wamesema kesho wataelekea Kibaha na msafara wenye magari sio chini ya 50 kwa ajili ya kwenda kufungua matawi ya Simba kule Kibaha, lakini pia kuweka hamasa kuelekea na mchezo huo. Na kubwa Ahmed Ally anasema kule Tripoli kuna kitu alikikuta ambacho ameona mashabiki wa timu ya Al Ahli Tripoli wanaongoza mpaka hivi sasa dhidi ya mashabiki wa Simba.
Okay.